Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na msikilizaji, kama ilivyo wasaa, sasa hivi ni wasaa kuzungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu na utujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya usalama mkoa wetu wa Tabora kwa ujumla ni nzuri, endelea vizuri, usalama umeimarishwa na polisi tumeimarisha operation mbalimbali. Huko kwa siku ya tarehe 2 mwezi wa pili, huko katika wilaya ya Sikonge, jeshi la polisi kwa kupitia kitengo chake kinachoshughulika na makosa ya mauaji Homicide Squad walimkamata mtu mmoja anaitwa Kisinza Bunato. Huyu alikamatwa kwa sababu ya kumuua mwenzake. Alikuwa na ugomvi na wa kifamilia, kwa alikuwa na kisasi. Huyu ndugu alimvizia marehemu ambaye anaitwa ndugu Sato Ng'wandu. Huyu ni Msukuma miaka 28, yeye ni mkulima wa Kidete. Yeye aliuawa kwa kukatwa na vitu vyenye ncha kali kwenye shingoni mwake, mkononi na mguuni. Nasemekana ilikuwa ni kulipiza kisasi. Kwa hiyo huyu ndugu Bunato Kisinza ameshakamatwa na polisi kwa kuhusiana na mauaji hayo. Vile vile katika misako tunayoendelea nayo, dawati letu la unyanyasaji wa kijinsia walikamata kosa la kubaka. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa pili majira ya saa 6 za mchana kwenye kitongoji cha Utemini, kata ya Pozamoyo, kata ya Ushokora, tarafa na wilaya ya Kaliua. Ndugu Matida Joseph miaka 6, huyu ni Mfipa, ni mtoto Mkristo, alikamatwa kwa nguvu na kubakwa, na alibakwa na mtu anaitwa Amos Zakaria, huyu ana miaka 18, huyu ni Muha Kulima na mkazi wa Ushokora. Huyu kijana mbakaji amekamatwa na polisi. Huyu mbakaji anaitwa Amos Zakaria amekamatwa na polisi, na kwa sasa tunakamilisha taratibu za kiuchunguzi, akapelekwa mahakamani mara moja. Bila aliyotumia alikuwa kumkamata mtoto mdogo na kumvutia bafuni na kumbaka. Vile vile katika misako tunayoendelea, ilikuwa taarifa kwamba kuna mwanamke mmoja anayejihusisha na ramli chonganishi za kuwa watu na aliwekewa mtego na askari wa kitengo cha Ukachero na walifanikiwa kumkamata. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 3 mwezi wa pili majira saa 8 katika kijiji cha Bulunde, kata Karitu, tarafa ya Mwakilundi, wilaya ya Nzega, askari walifanikiwa kumkamata Scholastica Joseph miaka 45 Mnyamwezi, mganga wa kienyeji ambaye anatuhumiwa kwa kupiga hizi ramli chonganishi. Kwa hiyo askari walimwekea mtego na kumkamata ili kuweza kuhakikisha kwamba sheria inaenda kuchukua mkondo wake na uchunguzi unakamilika, atapelekwa mahakamani. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Tabora tuna operation maalum ambayo tunaifanya ya doria hii, tunasema ni nani, cyber patrol, wizi wa njia ya kimtandao. Kwa hiyo kitengo maalum ambacho kiko katika ofisi ya mkoa, upelelezi wa mkoa hapa, imefanya msako maalum na kufanikiwa kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na wizi na utapeli kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa hiyo wamekamata watu Saidi Isa Shabani miaka 30 Mluguru, tapeli mkazi wa Kariakoo hapa Tabora. Amekamatwa Rashidi Idi Kombo Manyema mkazi wa Kariakoo. Amekamatwa Rajabu Rashidi Makwaya miaka 39 Mnyamwezi mkazi wa Kariakoo. Amekamatwa Robert Haruna Swalehe miaka 19 Mnyamwezi bodaboda mkazi wa Ung'ambo akiwa na laini mbalimbali za mitandao ya simu. Hii laini walikamatwa na kama laini 151. Airtel ilikuwa 66, Vodacom ilikuwa 41, Tigo 18, Halotel 26, pamoja walikamatwa na simu ndogo 6 ambazo moja ni Intel 4 na Nokia 2 ambazo wanatumia kutekeleza uhalifu huo. Katika ile mahojiano ya awali walikiri kwamba wanahusika na uhalifu mbalimbali wakitumia watu message, nitumie fedha, wengine wanakwambia una mtoto amelazwa hospitali, sijui anadaiwa ada shuleni. Kwa wanajihusisha utapeli wa kimtandao. Kwa hiyo wamekamatwa na operation inaendelea. Napenda kuambia wananchi wa Tabora Taarifa ya polisi, kwani pamoja tunaweza.
Tunakushukuru kamanda na tukutakia asubuhi njema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.